Mataifa mengine ya Uarabuni yameanza kuwekana nguvu ama kuungana nguvu kuanza kusambaratisha ama kuipokonya silaha Hamas ambayo imekuwa ikileta mgogoro mkubwa sana na kusababisha madhara tofauti katika mataifa tofauti tofauti ikiwemo taifa la Israel. Sasa hivi sasa nchi 17 zikiwemo Saudi Arabia, Qatar na Misri zimeitaka Hamas kukabidhi silaha zake kwa mamlaka ya ndani ya Palestina wakati wa mkutano wa Umoja wa Mataifa unaolenga kufufua suluhu ya mataifa mawili katika mzozo wa Israel na Palestina. Azimio la New York lililotafsiriwa na Ufaransa na Saudi Arabia waliokuwa mwenyekiti wa mkutano huo na kuidhinishwa na nchi nyingine 15 ikiwa ni pamoja na Brazil, Kanada, Uturuki, Jordan, Qatar, Misri na Uingereza pamoja na Umoja wa Ulaya na Umoja wa Nchi za Kiarabu lilitoa wito wa kusitishwa kwa vita katika ukanda wa Gaza ili kupata suluhu la haki, la amani na la kudumu la mzozo. Tamko hilo limethibitisha dhamira hiyo kuchukua hatua madhubuti za muda na zisizoweza kutenguliwa katika utatuzi wa amani wa suala la Palestina na utekelezaji wa suluhu la serikali mbili. Katika muktadha huo, nchi hizo zimesisitiza kuwa utawala na udumishaji wa utulivu na usalama katika ardhi zote za Palestina na Israeli ni lazima liwe jukumu la kipekee la mamlaka ya ndani ya Palestina kwa uungaji mkono ufaao, na kwamba Israeli lazima ijiondoe katika ukanda wa Gaza na Hamas inapaswa kukomesha udhibiti wake Gaza na kukabidhi silaha zake kwa mamlaka ndani ya Palestina. Wakati huo huo, nchi 17 zilitoa wito wa kupatikana kwa misaada ya kibinadamu bila vikwazo katika ukanda wa Gaza ambao unatishiwa na njaa na kukataa matumizi ya njaa kama njia ya vita. Pia walionyesha kuunga mkono kutumwa kwa ujumbe wa kimataifa wa muda ili kuweza kuleta utulivu tena katika eneo hilo ambako huko Gaza hivi sasa imekuwa changamoto kubwa sana, uhai wa watu ukihangaika, watoto wakiteseka, misaada ikiletwa na ndege ikidondoshwa kutoka juu angani ndipo inawafikia, jambo ambalo linaonekana ni hatari zaidi, kwa sababu watu wanahofia kutua chini, inawezekana jambo lolote linaweza kwenda kuwakuta.